Na nipende tu kusema kwamba kwa kiasi kubwa rushwa imepungua. Inawezekana kwa sababu baadhi ya sekta zikaonekana bado rushwa ipo, hiyo ndogo ndogo au kidogo, kwa kiasi kidogo. Obviously tungependa tusiwe na rushwa kabisa. Na nipende tu kusema kwamba kwa mujibu wa serikali hii tunataka tuwe na zero tolerance, hatutavumilia kabisa uwepo wa rushwa katika huduma zetu, uwepo wa rushwa katika sekta ya umma, uwepo wa rushwa katika sekta ya binafsi na katika sekta zote. Na nipende tu kusema kwamba kupitia mkutano huu, ni mkutano ambao wa maafisa wa juu kabisa katika serikali, lakini pia wataalamu mbalimbali wenye uzoefu kutoka katika nchi mbalimbali za kimataifa. Na ni mkutano ambao umetokea kutokana na maombi ya Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kutokana na namna ambavyo anapambana na vita dhidi ya rushwa. Akaona ni muhimu sasa tukae sekta mbalimbali, viongozi wakuu, yani high level panel, pamoja na nchi ambazo takriban 5 zimefanikiwa sana duniani, ikiwemo Madagascar, ikiwemo Georgia, mmemwona rais mstaafu wa Georgia yuko hapa, ikiwemo Romania, wako baadhi ya wataalamu kutoka Uingereza pamoja na nchi zingine. Na kimsingi hapa itakuwa ni kubadilishana uzoefu, kujua katika maboresho mbalimbali ya mapambano dhidi ya rushwa wenzetu walifanyaje ili kukabiliana na masuala ya rushwa. Tutapata pia mada katika sekta nzima ya makusanyo ya mapato, mfano TRA. Vyombo vingine vya makusanyo vya nchi zingine wao walifanya nini? Vyombo vingine vinavyohusiana na masuala ya manunuzi vya nchi nyingine walifanyaje kuhakikisha kwamba kwenye sekta ya manunuzi tunapunguza rushwa. Ukiangalia katika kila shilingi 100 katika bajeti, takriban shilingi 70 inahusiana na manunuzi. Na katika shilingi 70 hizo za manunuzi, shilingi 30 zinapotea kwa sababu ya rushwa. Lakini pia ukiangalia katika bara la Afrika, katika makusanyo ya kila mwaka, zaidi ya 50% ya makusanyo ya kodi katika vyombo vyetu vya kodi zinapotea. Ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo tukaona kwamba ni lazima tukitaka kweli tusonge mbele katika maendeleo, kuelekea katika uchumi wetu wa viwanda, kuelekea katika uchumi wa kati na mambo mengine, ni lazima tupambane kwa vikali zaidi, tuweze kupata mbinu mpya zaidi kuona ni kwa namna gani tunaweza kupambana. Lakini zaidi kama nchi tumezindua mkakati wetu wa mapambano dhidi ya rushwa pamoja na mpango kazi, na ni mpango ambao utakuwa takriban miaka 5 mpaka 2022, na ni mpango ambao tumeona sasa tujikite katika zile sekta ambazo zimebobea zaidi au zinalalamikiwa mno katika masuala ya rushwa, ikiwemo swala la makusanyo ya mapato TRA, Bandari TPA, mahakama zetu, polisi, katika swala zima la michakato tunapitia pia na michakato ya utoaji wa huduma. Mmesikia pale wenzetu wa Georgia kupata tu passport wameweka kafe, mtu anakunywa kahawa, by the time anamaliza kikombe chake cha kahawa tayari ameshakabidhiwa passport. Na huko ndio ambako sisi kama Tanzania tungependa kwenye huduma zetu, kwenye michakato mbalimbali ya taratibu za utoaji wa huduma katika serikali, kwa kiasi kikubwa tunataka tu re-engineer, tufanye mageuzi ya hali ya juu. Kwa hiyo nipende kusema kwamba ni mkutano wa siku mbili, na tunaamini kwa uzoefu utakaopatikana katika mada zitakazotolewa, tunaamini Tanzania tutaweza pia kupiga hatua katika sekta yetu hii na katika mapambano haya dhidi ya rushwa. Lakini pia tumewalika waheshimiwa wabunge, tumewalika waandishi wa habari na nyinyi wenyewe mkiwemo, tumewalika civil societies, kwa sababu katika mpango wetu mkakati mpya wa mapambano dhidi ya rushwa tunataka tushirikiane zaidi na wadau wengi zaidi, waandishi wa habari, sekta binafsi, taasisi za dini, wataalamu na watu wengine, kwa sababu peke yetu kama serikali katika mapambano haya hatutaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wote kwa ujumla waweze kuiunga serikali mkono.
Kwa kweli tumewaita hao watu na wameitwa hao watu kwa ajili ya kutupa uzoefu wao ili tuvune uzoefu ule tutumie katika mikakati yetu. Kwa hiyo sio yeye rais wa Georgia, kuna wengine pia watakuwa wanatoa mada zao hapa ambao wamefanikiwa sana katika kupambana na rushwa. Kwa hiyo tutachukua kile ambacho tunaona kinafaa katika mazingira yetu, tutakitumia katika kupambana na tatizo hili. Hili tatizo ni la kidunia hivi sasa. Kwa hiyo lazima tushirikiane na wenzetu, na sisi wanachukua pia uzoefu wetu. Kwa hiyo tunashare na wenzetu namna ya kupambana na tatizo hili ambalo sasa hizi ni la kidunia. Kwa hiyo naamini tutafaidika sana na katika kutengeneza mbinu mpya ya kupambana na rushwa. Hapana, unajua mapambano dhidi ya rushwa, kwanza tutambue kwamba rushwa ni tatizo la kijamii. Hata mapambano yake pia inabidi kuinvolve jamii pia. Kama wananchi watakuwa tayari kushiriki katika mapambano haya, hata hizo sekta ambazo unasema kwamba zinaonekana ziko prone to corruption zitadhibitiwa pia. Wananchi wakitoa ushirikiano kwa taasisi kama za kwetu, lakini pia wakitoa taarifa kuhusu vitendo vinavyofanyika, kwa sababu naamini wanaofanya vitendo hivyo katika sekta hizo ni wachache. Laiti ingekuwa kila mtu anafanya mambo, nchi ingekuwa imeshasambaratika hivi sasa. Tatizo hili linadhibitika na taasisi imejipanga kulidhibiti.
Mkurugenzi, tunaona kama mmezindua mpango wa Longarasi, labda hebu tuambie umekuwa na tija gani katika vita dhidi ya rushwa?
Kwa kweli tumepata ongezeko kubwa la taarifa kutoka kwa wananchi. Kwanza wananchi wameelewa jitihada tunazofanya, wanaelewa madhara ya rushwa na wanatupa taarifa ambazo zimepelekea kufunguliwa kwa kesi nyingi tu nchini kote.
Safi.